Ruto amekutana na waziri mkuu wa taifa la Malaysia kwenye ikulu ya Nairobi. Viongozi hao wawili wamezungumzia masuala ya uwekezaji na uchumi, huku wakiahidi kushirikiana katika mawanda mbalimbali ya kibiashara. Mwanahabari wetu Mwaluse Meshak anaangazia mazungumzo ya marais hao ikuluni.
Rais William Ruto ametoa maelezo kuhusu mazungumzo yake na Waziri Mkuu wa Malaysia Dato Seri Anwar Ibrahim aliyekuwa mgeni wake katika dhifa ya jioni iliyoandaliwa katika ikulu ya Nairobi.
We look forward to walking this path alongside Malaysia, drawing from the friendship, shared inspiration and aspirations, and the rich experience your nation has gained on its own journey of transformation.
But with your determination, I think you will be a star in Africa.
Katika mazungumzo hayo, viongozi hao walitathmini safari ya maendeleo ya Malaysia ambayo imeibuka kutoka taifa lilokuwa likikabiliwa na changamoto za kiuchumi na kijamii hadi kuwa nchi ya hadhi ya kwanza duniani.
So this visit to me, to my mind, is also something very useful for our Malaysians here, and we have brought very prominent private business captains of industry to collaborate with your team.
Rais Ruto amesema kuwa historia hiyo inaendelea kuihamasisha Kenya na kuthibitisha kuwa nidhamu, umakini na uongozi jasiri vina uwezo wa kuliinua taifa lolote.
Since the establishment of diplomatic relations in 1965, Kenya and Malaysia have built a partnership grounded in mutual respect, shared values, and steady commitment to cooperation.
Aidha, Rais Ruto amesisitiza kuwa kwa kuiga msukumo huo wa taifa la Malaysia, serikali ya Kenya itaanzisha mpango wa uwekezaji wa thamani ya shilingi trilioni 5.
By Malaysia's example and the remarkable journey it has walked, we are advancing our Kenya shillings 5 trillion plan to invest in our people, expand agricultural productivity, build world-class infrastructure.
Mpango huo unalenga kuwawezesha wananchi kiuchumi, kuimarisha kilimo kupitia upanuzi wa miradi mikubwa ya unyunyiziaji maji pamoja na kuboresha miundombinu ya barabara na mfumo ya nishati kote nchini.
To me, appealing, Mr. President, is your determination to push the agenda to develop this country, to ensure that Kenya becomes a great nation. And I, as a sincere friend, truly believe that you have the resolve, the tenacity, and the conviction to make it work.
Kwa mujibu wa Rais Ruto, utekelezwaji wa mpango huu unaweka njia madhubuti na ya kivitendo ya kuisukuma Kenya kuelekea uchumi wa mataifa yaliyoendelea.
Very well. I am encouraged by the vast opportunities that lie ahead as our cooperation expands across key areas, including trade and investment, manufacturing, digital innovation, education, technical capacity building, and engagements on multilateral platforms.
Rais Ruto amesema kuwa kuimarika kwa uchumi kutapunguza umaskini, kuongeza uzalishaji na kujenga taifa lenye ustawi wa pamoja kwa wananchi wote. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Naam, shukran sana Mwaluse Meshak kwa taarifa hii.